Bana, leo AyoTV imepata nafasi ya kupiga story na vichwa vingine viwili ambavyo vinatokea kwenye mziki wa Bongo Flava na vinafanya vizuri of course. Tunaye mzee wa Hauzimi, Mr. Ben. Umeona eh? Tunaye Benson leo kwenye exclusive, lakini pia tunaye mshikaji mwingine ambaye tutafahamu kuhusiana na harakati zake, kuhusiana na mziki wake na mbishi mbili tatu. Ben, ni aje?
Good, good, yes.
Uko vizuri?
Niko fresh man.
Kaka, mambo vipi?
Kama kaka, niko vizuri.
Uko vizuri? Harakati?
Mungu anasaidia.
Huyu anafahamika kama Benson, wewe unafahamika kama nani?
Casso.
Casso.
Yeah.
Ni mwanamuziki wa muziki wa aina gani?
Ni Bongo Flava au Afropop.
Afropop.
Yeah.
Umeonekana karibu sana na Rose Ndauka, wengine wakidai unasimamiwa na Ndauka, wengine wakidai hivi. Ndauka ana nafasi gani kwenye muziki wako?
Ndauka yeye ndo alinitoa mimi. Yaani Ndauka yeye ndo alinitoa mara ya kwanza. Tukaenda mkataba ukaisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikapata management nyingine inaitwa Af Entertainment. Ndo yule jamaa ambaye mwenye ile kampuni na Rose walikuwa marafiki. Kwa hiyo kama alinichukua tu, yani kama nilienda huku, nitoka kwa Rose nikaenda kwake, na pia tunafanya kazi pamoja. Mimi, yeye, Rose na hiyo kampuni ya Af Entertainment.
Okay. Safi, so far umetoa ngoma ngapi na mchango katika hizo ngoma wa Ndauka ukoje?
Nimetoa ngoma kama zenye video 3. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Kitonga, ndio kipindi hiko niko chini ya uongozi wa Rose Ndauka na Nitamisi nilifanya Dogo Janja. Ya pili inaitwa Wenda, ya nne ndio hii hapa.
Okay.
Inaitwa Wewe Nani.
Ndio.
Director amefanya inaitwa Welo Kagoma kutoka nchini Kenya. Kampuni inaitwa One Mortgage Film. Yeah.
Okay. Safi. Na labda unaweza kushare na sisi kukutana kwako, mwanzo wako wa kukutana na Ndauka ulikuwa ni upi?
Mimi na madam kipindi kile cha kampeni ya mheshimiwa wetu, rais wetu wa nchi, Rose alikuwa anatafuta wasanii. Kwa kuna jamaa mmoja alikuwa meneja yake. Kipindi hiko niko mtaani nafanya mazoezi kiwanjani, alikuwa akiniona naimba imba, akaniambia dogo nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia. Naitwa Ramil au Ramadhani Mwanana. Siku akanipigia simu nakumbuka, akaniita njoo bana, njoo, njoo Mbezi huko. Nikatoka zangu mpaka Mbezi. Nakumbuka siku nilikuwa sina hata hela, huwezi amini bro. Nimefika kule, Rose alivyonisikia tu akampigia simu Maneke. Maneke alipokuja Maneke akaniambia, dogo hajui kuimba, unapoteza tu muda. Kikweli niliimbishwa sana kwanza kuanzia saa 7 nakumbuka mpaka saa 12. Nikaimbishwa, Maneke akaniambia tu wewe imba, imba na imba. Baadaye ndo akaja akaniambia hujui kuimba. Nakumbuka akapigwa simu, nakumbuka alikuwa Lulu, kitu kama hiko, Elizabeth Lulu Michael. Akaniambia muimbie na huyu. Sasa tunajua ile kuwashirikisha wenzake, dogo mnamuonaje, inaweza nikaweka hela ikarudi. Nilipomwimbia Lulu, Lulu akaniambia mtoto anajua kuimba, Rose usimwache. Nakumbuka Lulu alitoa hiyo kauli, Rose usimwache huyo mtoto, msaidie. Nakumbuka Rose akaniruhusu nenda. Siku ya pili akanipigia tena simu, nikaimbishwa tena hivyo hivyo. Akaniambia leo usiondoke, kaa hapa, mpigie simu mama, nigie simu niongee naye mama, tujue tunaanzia wapi.
Kwa hamna undugu, hamna mtu alikushika mkono akakupeleka?
No, nazungumzia huyo brother huyo Ramil sasa ndo alisababisha mimi nikutane na Rose. Yeah.
Okay, sawa. Maneke alikwambia hujui kuimba.
Yeah.
Rose pamoja na Lulu wakasema unaweza kuimba.
Yeah.
Okay, Rose na Lulu si wasanii, si watu ambao wako kwenye mdila, wanasikia uwedha wakawa wanasikia muziki. Maneke ni mtu ambaye ndo anafanya production, ana produce muziki. Ulisikiaje? Haukuona kama labda hao wanakupaka mgongo wa mafuta maybe labda ile kwa sababu either hawajui muziki, au labda Maneke ukuona kwamba labda ameona wivu au vipi? Yaani sio kama wivu, sijui niiteje labda.
Yeah. Nakumbuka tulikaa kama siku ya birthday ya madam sasa. Maneke akaniita, akaniambia mdogo wangu unajua sana kuimba. Yaani aliniambia kabisa, alikuwa yeye Bob Maneke wakina Jux, akaniambia unajua sana kuimba mdogo wangu. Akanishauri pia, akaniambia zingatia sana ujue ustaa unazuzua, kana kama nani sisi sasa.
Baada ya kukuambia hujui kuimba, baadaye kukuambia tena unajua.
Akaniambia unajua kuimba, kwa sababu sikutaka kukuambia siku ile mbele ya watu, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengine pia pale kwa Rose. Sikutaka kukuambia siku ile labda ungejaa kichwa labda mapema ya. Kwa hiyo mdogo wangu kazana, fanya sana mazoezi, heshimu kila mtu, utafika mbali. Yeah.
Okay. Ila ikukuvunja moyo wala kukatisha tamaa.
Kiukweli siku ile ilinivunja moyo kwa sababu anaongea vile sasa mbele ya bosi ambaye unaenda kumuonesha kitu cha gafu. Maneke ni producer mkubwa, ametoa wasanii wakubwa sana. Yeah. Kwa hiyo nikajisikia kama vibaya, lakini kwa wale wakina Rose labda na wale watu wengine walijua kitu gani Maneke anamaanisha. Na ndio maana siku ya pili alipata tena nguvu madamu ya kunipigia, ya kuniita. Yeah.
Kumbe kwenye maisha unaweza ukawa unaambiwa hujui kufanya, mtu akawa hamaanishi kwamba hujui kweli.
Kumbe kwa unaweza ukawa unajua la kaogopa tu kukusifia kwa sababu utavimba kichwa. Bana, usikate tamaa, fanya kile ambacho unafanya. Ni funzo tunapata kutoka kwa mshikaji. Tunaye Benson. Benson, wewe unafanya vizuri actually. Umefanya na Hauzimi na ikapata nafasi kubwa. This time umekuja na ngoma yako mpya na naiona pia watu wameipokea vizuri. Uko karibu na Rose. Hata leo kwa sababu nakuona na huyu ni kwa sababu uko karibu na Rose Ndauka, posti zenu na nini. Nini kinaendelea?
Rose sasa hivi amekuwa bosi wangu. Sasa hivi niko chini ya management ya Hafi Entertainment akiwemo na Rose Ndauka ndani.
Okay, kwa hiyo nyinyi mnasimamiwa na Rose.
Yeah, sure.
Hamna kitu kingine kinaendelea?
Hapana.
Kweli?
Kabisa.
Unaona usije kaa ile Hauzimi ukawa umezimia kwa Rose.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Tunafanya kazi.
Okay.
Yeah, sure.
Safi. Maisha mengine binafsi vipi kuhusiana na issue ya mtoto, mke?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, siku mbili hivi zilizopita nimefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Naweza kusema hii ikawa exclusive kwa sababu mwanzo sikuwa napenda kuweka mahusiano yangu wazi. So nimezaa na mwanamke wangu ambaye nilikuwa naye miaka mingi, kipindi hicho ambacho na haswa Arusha, kipindi nimekuja Dar, nimefanya kazi pale Escape One, mpaka nimeenda THT, ndio mwanamke huyo huyo ambaye nilikuwa naye na ndo tumepata naye mtoto anaitwa Chichi ambaye ndo video queen wa Hauzimi. Yeah, sure.
Okay, safi. Mtoto anaitwa, mmempa jina gani?
Clever wa kiume.
Ni jinsia gani? Wa kiume. Safi, hongera.
Shukran sana.
Mwingine tunajua ulivyotoa ile Hauzimi nini, bebes nini, totals nini, DM nyingi. Kuna kitu ili ime yani zile unajua kuna kugombana nini nini, alafu unasema umetoka naye muda mrefu.
Yeah, kugombana kupo. Kugombana kupo kama vile akishika simu akiona message, unajua wasichana, naweza kusema wasichana wa sasa hivi wanapenda sana watu ambao wako na majina, naweza kusema hivyo. So unakuta message nyingi sana za wasichana, WhatsApp, sijui DM, simu nyingi za wasichana. So tumegombana sana, lakini nikajaribu kumuelewesha, lakini baadaye mpaka ikaja kuwa sawa. So sasa hivi kila kitu kipo sawa.
Safi sana, hongereni sana, tunaombea mema.
Shukran sana.
Ngoma iko YouTube, mapokeo watu wanaichukuliaje?
Mapokeo ni mazuri kiukweli. Mwanzo nilikuwa nahisi kama ngoma haijafanya vizuri, lakini baada ya kwenda kwenye show ya Sumbawanga ikanifanyia surprise kiukweli, kwa sababu watu walikuwa wanaimba mstari kwa mstari. So naweza kusema labda tusiamini sana viewers wa labda wa YouTube au Instagram vile ambavyo imepokelewa. Twende mtaani au twende kwenye show, ndio pale unapata unaweza ukafanya calculation ya wimbo wako umefanya vizuri kwa asilimia ngapi, kwa sababu unafanya wimbo, unatoa wimbo ili uwafikie watu.
Sawa.
Sasa ukiwa kwenye show unaona zile responding za watu, ndio unajua wimbo wako umefanya vizuri kwa asilimia ngapi. Yeah.
Kidogo tu tupe tukumbushe wimbo wako. Kidogo tu.
Hivi ni nini nafanya unipende? Unazidi kunipa mawenge. Hivi ni nini nafanya unipende? Unazidi kunipa mawenge. Mashallah, mashallah, oh mwaya, aya.
Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Bana, ni ngoma ya Benson ambayo inapatikana YouTube. Kama hujaicheki, unaweza kwenda kucheki kichupa chake. Mwanangu, ngoma yako iko wapi na watu wanaweza kusupport vipi harakati zako za muziki, either Instagram account yako, YouTube?
Ngoma yangu inapatikana YouTube, tumeachia jana usiku. Jana usiku. Pia Instagram pale natumia Casso TZ, kuna link pale juu kwenye bio yangu, uta click itakupeleka YouTube. Yeah.
Okay. Issue nyingine ya kushare na mashabiki kwenye muziki wako.
Mimi naomba mashabiki tu wanisupport kwa sababu nimeachia kazi mpya inaitwa Wewe Nani. Ukinisupport, yani napenda wanisupport kama mwanzo walivyoanza kunisupport mwanzo wangu. Yeah, na pia nilikaa kimya kwa sababu yani nilikuwa naangushwa na watu kwa, lakini sasa hivi niko mikono salama. Naomba wanisupport, wajiendee kwa kazi nzuri, bampa juu ya bampa.
Bumper to bumper hapa AyoTV upande huu wa entertainment, na sisi tunakuletea bumper to bumper. Ni story ambazo wameshare washikaji zetu wa hapa leo kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, maisha yao binafsi na harakati. Tumesikia Jinsi ya kuto kukata tamaa. Ukikatishwa tamaa mzee, usikate tamaa, pambana. Sio kila anayekuambia uwezi ina maana uwezi. Wako wengine wanakuambia uwezi kukuchallenge. This is AyoTV, nyuma kamera kwa mwanangu Mudi TZA. Mimi ninayezungumza niitwa Mr. Dambwi Dambwi. Vido mwenye X yake, Vido na X inakuwa Vidox. Kiniita Vido Vidox. Salute sana kwako.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.